Kwamba haya yote yalitokana na mabadiliko yaliyotokea duniani. Ndugu mtazamaji, imani yetu ijengwe katika Biblia. Kila unachokiabudu, kila unachokiamini, uwe na uthibitisho wa Biblia. Usifuate mapokeo ya binadamu. Yaani katika Marko 7:7 anasema watu wanapotea kwa kufuata mapokeo ya wanadamu ambayo hayatokani na Mungu. Ni watu wanasema tumeonelea Christmas iwe siku ya kusherekea, tumeonelea Jumapili iwe siku ya ibada. Mungu akusaidie kufuata kilichoandikwa na Biblia. Mungu anakuja, Yesu anarudi tena. Andaa maisha yako kwa kufuata misingi ya Biblia na isiyo misingi ya binadamu. Bwana atubariki sana na akutunze unapofuatilia masomo haya, na kama una swali lolote utauliza katika sehemu zetu ambazo zipo, na maswali yako tutayajibu. Bwana atubariki sana na atuandae tena kwa kipindi kizuri kinachokuja mbele yetu. Usikose, kwa sababu media hii ipo kuchambua siri zilizofichwa kwa karne nyingi. Mungu akubariki na akutunze na akuandae kwa ajili ya kuja kwake mara ya pili. Basi na tuombe. Asante Baba yetu wa mbinguni kwa kutupatia nafasi hii. Tusaidie kufuata Biblia ilichokisema na sio maono ya watu, mapokeo ya dini zetu, lakini tufuate yale ambacho Biblia imesema. Tunaomba na kushukuru katika jina la Yesu Kristo, amina.